3. Kwa hiyo haya, kumbuka siku Mwenyezi Mungu atakapokusanya makundi yote ya majini awaambie, enyi makundi ya majini, hiyo iendelee, moto ndio makazi yenu. Wale majini waliosilimu, kwa hiyo haya ya pili watakuwa pande gani?
Hiyo tu.
Yangu ilikuwa very simple.
Haya, asante sana.
Mwanadamu hunufaishana kwa mujibu wa Waislamu, mwanadamu hunufaishana kwa njia gani na majini?
Kwanza swali kuuliza swali pia lazima nayo ukubali kuhojiwa kidogo.
Ngoja kidogo Sheikh Hassan. Naomba hawa ni wageni wetu kutoka Uganda.
Patieni
Patiweni just go and sit there. Tura wano sebo tura wano.
Waislamu mnaangalia tu vitu, mnaona mashehe mmekaa tu.
Naitwa Musika Serwada, alikuwa bishop mkubwa sana Uganda.
Vijana.
Sasa hivi alikuwa kibonge hivi. Sasa amesurukua, amesujudu mpaka imeisha ba. Tulienda naye mpaka Mandera Tea, tunashukishwa kwa gari. Maaskari wanampigia saluti. Alikuwa anakaa karau kabisa. You remember? Na mimi niko nyuma yake, watu wakirudi kwa basi, mimi sina kitambulisho chwa, tunarudi ndani ya basi. Na Sheikh Ibrahim.
Haya, mpatie mic huyu mwenye kuuliza swali. Swali umeweka. Jini unajua? Unajua jini?
Nalisikia
Unajua inakaaje?
majini huwa kwa elimu ndogo ninayo huanga haionekani kwa macho ya mwanadamu,
Haionekani. Kwa hivyo yale mambo wanafanya ni mambo haionekani.
tuseme sawa.
Sasa ukiniuliza vile wanasaidiana na wanadamu, unataka nikujibu nikueleze vipi? Na mimi siwajui vile wanakaa.
Okay, sasa hii aya ni ya Qurani.
Kunufaisha mimi sijui.
Hii nimeuliza kwa sababu ni aya inapatikana kwa Qurani,
Hatujaambiwa vile wananufaishana, hatujaambiwa. Sasa siwezi kuambia kitu ambaye sisi hatujaambiwa.
ni sawa,
Kile kitu tunaambiwa ndio tunakujibu.
si sawa na mwalimu
Kwa hivyo mimi vile wananufaishana hawa majini na wanadamu, mimi sina habari.
ni kweli, lakini nauliza kwa elimu kidogo nimekaa, wewe nikikusikiza miaka mingi, mnasema kila haya ya Qurani ina sababu nusuhu. Unajua,
Mimi sina habari. Labda wewe unajua.
ukinipa sababu nusuhu ya hiyo haya nitajua, maana hiyo haya haiwezi kuwa ipo na ifanye kazi, maana inasema majini wamechukua
Utasilimu. Nimesema tu vizuri tu, kama mwanadamu wewe ulikuwa rafiki wa majini, mkakuwa mnasaidiana huko, nyinyi nyote mtawekwa wapi?
moto ndio makazi yenu.
Kwa hivyo mwanadamu hafai kutegemea nini?
Sorry,
Mwanadamu hafai kutegemea nini?
lakini kuna wale wanatangamana nayo.
Kama hao wanatangamana ni wao, lakini Korani haijakutukubalia sio Waislamu kutangamana na akina nani?
Sasa sawa, pole pole, mwalimu tusaidie, hii haya ni ya makafiri ama ni ya Waislamu? Hiyo haya hiyo 6128 ndio nikuelewe.
Nakuuliza hivi,
Inasema kumbuka siku Mwenyezi Mungu atakapowakusanya makundi yote ya majini, ni siku ya Kiyama kwa maoni yangu.
ni siku gani hiyo? Ni siku gani hiyo? Atafanyaje Mungu?
Sasa hii ni aya ya Waislamu, si ya makafiri. Hujasema ni ya makafiri wala Wakristo, imesema hii ni ya watu.
Wewe, hakuna tena, hii ni ya makabili. Hii Korani ni ya watu wote mpaka wewe. Hii ndio kitabu chako, sio ile. Hii ndio chako. Acha kusema ati hii sijui ni akina nani akina nani. Hii ndio kitabu chako, lakini wewe hutaki.
Kwa hivyo manufaa ya majini kwa wanadamu, wewe kama Muislamu huyajui.
Umekataa. Bwana, nakuambia hivi, nakujibu vizuri sana.
Hujui. Sawa.
Nakueleza tena kwa upole.
Naam.
Mwanadamu yeyote, haya wewe, haya mimi, niwe kazi yetu ni kusaidiana na majini.
Naam.
Yaani kusaidiana na majini. Nyinyi nyote wawili Mungu atawaweka wapi?
Motoni. Haya, sawa. Sasa nimekuelewa.
Umeshanielewa sasa? Umeshanielewa eh?
Nimekuelewa, sina shida nayo.
Sasa
Sasa umeniambia vizuri, mimi manufaa moja ya majini.
utauliza ya pili.
Sawa, hapa hapa tu kwa majini. Kwa mujibu wa Qurani, Suleimani alisaidiwa kujenga msikiti ama hiyo mnaita sijui nini na majini. Wewe umeniambia manufaa huyajui, hiyo ni manufaa kidogo. Sasa sijajua nao hao wengine wananufaishana na hao majini, maana Waislamu hawasemi majini ni wabaya.
Sikiza kidogo, sikiza.
Naam, naam.
Unajua nyinyi Wakristo mko na shida kubwa sana. Na mimi nataka nikufundishe leo.
Gani gani?
Kwanza, kitu ya kwanza, hawa ukiwauliza mambo ya majini hawaelewi vizuri.
Naam.
Hawajui tofauti ya shetani na jini. Kwa sababu shetani pia ni jini. Lakini shetani ni jini aina gani? Ukimuuliza akujibu, hawezi akujibu.
Kwa nini tusikujibu?
Shetani ni nani?
Kwa nini?
Shetani ni nani?
Setani mwanzoni alikuwa ni malaika na majina sisi tunajua.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Ni kwa elimu yangu, kwa elimu yangu.
You see, that's why I'm telling you, nyinyi hamjui masala ya majini hata dakika moja. Na nyinyi hamwezi mkaeleza mambo ya majini. Mnaamini mashetani. Wao wanajini mambo ya shetani, shetani, shetani. Kwanza kwa mfano, nataka nikupatie mfano ambao uko hai. 13:6 kitabu cha Isaya. Hebu soma hiyo kitabu kidogo. Si kama hiyo aya iko hapo. Nakupa tu mfano kidogo tu. Masala nyinyi wa Wakristo, masala ya majini hamjui. Hamjui kutofautisha hii ni jini, huu ni jini na huu ni shetani. Shetani ni jini ambaye ameasi, ndio anaitwa nani? Jini ambaye ameshaasi, amekufuru Mungu, ndio anaitwa nani? Ndio anaitwa shetani. Na ndio maana Ibilisi anaitwa shetani kwa sababu yeye ni jini ambaye ameasi. Lakini si hata majini wote ni wabaya. Wewe huku waumba majini uliwakuta tena majini wameumbwa miaka 2000 kabla mwanadamu, 2000 years before human being were created.
Kwa malaika walikuwa
Miaka 2000 majini wameishi katika hii ardhi, wakafanya ufisadi. Mwenyezi Mungu akatuma malaika wakanyoroshwa, wengine mabaharini, wengine milimani. Ndio unaona wengine wanakaa kwa bahari, wengine wanakaa kwa milima. Hiyo ni historia nyingine kubwa, nitakuja kupa siku nyingine. Hebu soma hiyo andiko.
Isaya 13:6 mwalimu wangu inasema, pigeni kelele za hofu.
Aha. Gani hiyo nasoma? Hebu soma 11:7 Walawi nafikiri.
20. Isaya 13:20. Mwalimu wangu inasema hivi, hautakaliwa na watu tena, hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Aha. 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 Soma 11:7 Walawi. Nafikiri hapo ni ndio hiyo jina jini ndio mimi natafuta.
11:7 Walawi inasema hivi mwalimu, na nguruwe.
Ehe. Aha. Hebu soma
11:7 Walawi
bana, kuna aya hapo ya 17, ni 17. Amesoma kumi na ngapi? 17:7. Hebu soma 17:7 Walawi.
17:7 inasema hivi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Ehe. Hapo nilikuwa nataka. Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale nini?
Majini.
Hebu mpe mic. Nafikiri kwa mujibu vile tunasoma, hawa ni wakati ya Musa, sawa?
Wakati wa mfalme anaitwa Jeroboamu, najua.
Wakati ya Musa.
Ni sawa.
Hapa hiyo ni Walawi nimesoma. Kwa hivyo ngoja kidogo taratibu.
Mambo ya Lawi ni sawa. Naam.
Kwa hivyo wakati ya Musa kuna majini.
Wapo.
Majini.
Naam.
Kwa hivyo hawakuanza wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hatuna shida na hilo.
Hamna shida na hiyo.
Hamna.
Kumbe walikuwa tangu mwanzo.
Ya.
Hapo tumeelewana.
Sawa.
Sasa ndio nikakwambia ukitaka kujua tofauti ya jini na shetani lazima ufafanuliwe uweze kuelezwa huu ni shetani na huu ni jini. Na ngoja nikueleze tu, tulia tu kabla hujaongea.
Sawa.
Na sisi katika kitabu chetu tumefundishwa kwamba majini wako katika ulimwengu wao ambaye sisi hatuoni. Wanaishi ulimwengu wao, wana vile wanaishi, na kuna wazuri wanamwabudu Mungu na kuna wengine ni wabaya. Kwa sababu ukisoma Qur'an 51 51 56 inasema sikuwaumba watu majini na watu ila walifanya nini?
Wanaabudu.
Waniabudu.
Sawa.
Kwa hivyo lengo la majini na binadamu sisi kuletwa duniani, tumeletwa tumwabudu Mungu. Kwa hivyo jini akikataa kumwabudu Mungu aende kinyume, ataenda motoni. Mwanadamu akikataa kumwabudu Mungu akatae, naye pia naiko motoni. Mwanadamu akimwabudu Mungu atapata paradiso. Jini akimwabudu Mungu atapata paradiso. Hiyo ndio tumefundishwa sisi.
Sasa.
Kwa hivyo hatuwezi kwenda kinyume tuseme hapana, ati majini wote watatupwa motoni. Hakuna kitu kama hicho.